KASACO Media tunaangazia maisha, tunaandika kesho.
Mimi naitwa Hadija Suleiman Rashid. Jina langu hasa walonizoea binadamu wote, yaani hapa Dar es Salaam mpaka mikoani wananijua kwa jina la Bi Vanessa. Naitwa Bi Vanessa Utamu. Umenielewa? Mimi bwana, nina historia yangu ya maisha yangu. Historia yangu ya maisha ambayo inanihusu mimi mwenyewe, haimuhusu mtu mwingine. Mimi bwana, nilikopitia nimepitia parefu sana. Nimepitia parefu. Nimepitia parefu, nachozungumzia parefu na tatizo lilikuwa linanitokeza, nafanya hivi. Nikipata hela mimi, basi hela yangu haikai mkononi. Hata kama nilikuwa sina safari ya kwenda Kariakoo, sijui Manzese, basi nitaizusha. Nitatoka moja kwa moja mpaka Kariakoo. Nikifika Kariakoo, nitahangaika, nitazunguka zunguka madukani. Hela yangu iko kwenye sidiria hapa. Nitazunguka madukani, nitaingia hapa, mara nitamwambia mtu nionyeshe hiyo, bei gani hiyo? Hii 30,000, hii hapa, hii 20,000. Na kazi ya kuuliza bei zile nguo. Nitauliza bei, nikitoka hapa nenda kwenye kituo cha madaladala nakwenda Tandika. Nitasimama simama, gari likija halina abiria, mimi Hadija ninapanda, naondoka zangu Kariakoo, nani huko Tandika. Nikifika Tandika huko, nitazunguka madukani nauliza bei mpaka nachoka. Na hela hapo sikute 500,000 ninayo kwenye sidiria nimeibanda hapa, ila 10,000 ninayo mkononi pembeni ili kwa ajili ya matumizi madogo madogo. Basi nitatoka hapo moja kwa moja hadi jamii. Naingia zangu madukani, nikizunguka nikichoka, natafuta sehemu ya mama ntilie, nakaa naagiza chakula nakula, na kunywa na maji yangu, naanza safari tena. Nazunguka tena. Naenda kutafuta magari yanayokwenda njia yanayorudi huku Magomeni, napanda. Nimechoka, nimetimka vumbi, hilo baibui nilolivaa ukiliona ulitamani. Natoka zangu pamoja kwa moja naenda wapi? Nafika paka Magomeni. Magomeni nikishuka natafuta stendi inakwenda Manzese gari. Napanda daladala pale nakwenda zangu paka Manzese pwa. Nikifika Manzese sasa naenda kwa wale wanaouza uza CD zile zamani wanabani bani CD. Basi nitanunua CD zangu aina kama 4 au 5. Nikitoka hapo narudi nazo nyumbani na kuja kuingia ndani naanza kuangalia CD zangu. Siku ya pili pia nitaamka nitakwenda tena. Zile si nimeshaziangalia, naenda nazo kule kule nilikozinunua, namwambia hizi sijazipenda, nabadilishwa CD zingine. Sio, umenielewa? Hapa hapo ile hela ninayo iko kwenye CD natembea nayo, siiachi ndani. Nikishafika kule sasa naweza kwenda sehemu tu nikanunua magogo ya ajabu ajabu nikatia kwenye fuko. Nikitoka hapo nampa muuzaji pale kwenye duka, namwambia bwana wewe, naomba nishikie mzigo wangu. Naliacha lile fuko langu mbwa. Naenda kule ndani ndani naokota okota vitu havina maana yoyote. Sijui unanielewa mtangazaji? Vitu ambavyo havina maana. Nanunua nunua, naingia tena kwenye CD, ananiwekea zile CD. CD zenyewe nadhani unazijua zile za mwanzo. Zile zinazotangazwa zile. Kampiga, kamng'ata, kamwambia nakupenda, kamkimbiza, kamwambia wewe kudadadeki, nikikukamata na kuua sasa hivi. CD zile ndo nilizokuwa nazipenda naziangalia kucha kuchwa. Kamkimbiza, kwa nini umemchukua mke wangu? Nitakuonyesha mimi ni nani. Zile za matangazo ndo nilikuwa nazichukua. Nakuja kuangalia nyumbani. Jioni narudi nimechoka choke. Na shangazi kaja wangu nimembeba, hana hata kitu kimoja kilichokuwa kina maana. Nikifika nyumbani namweka, niambie godoro nalolalia linafananaje? Godoro nalolalia mimi limegusa ubao. Nikiamka asubuhi mbavu zote zinaniuma dadangu. Umenielewa sijui mtangazaji? Umenielewa? Godoro limekwisha kama ulimi wa panya, lakini mimi ndo nalala, lakini kifuani nina 500,000 natembea nayo. Nitaokota okota makorokoro yasiyokuwa na maana mengi mno. Nikimaliza hapo, maana ile hela nakuaga nayo ile ambayo kama 500,000 lakini ni hela ya mchezo. Ikifikia siku ya kurejesha tena, nimeambiwa bwana zamu yako kurudisha hela imefika, naenda tena kutoa ile ile hela narudisha. Sasa hapo kuna sehemu wanashindaga sana saruni na uzaga uzaga biashara zangu. Yule kwenye saruni ananipigia simu, Vanessa, uko wapi? Kuna watu wanataka biashara zako. Mimi leo sipo, nimesafiri.
Kumbe niko ndani naangalia picha zile zinazotangazwa. Mpaka nikimaliza ile hela yangu sasa, ndo mtu akinipigia ndo nakwenda. Hivi yule mteja alikuwa ananitafuta siku ile yuko wapi? Mteja tumekuitia siku ile umesema wewe umesafiri. Kumbe upo ndani Hadija umekaa. Una matatizo gani wewe? Hela ya mchezo tumekupokelesha juzi, leo unakaa nyumbani. Baadaye uje kutafuta hela nyingine. Kimya na nyamaza hapo, kama fahamu zangu sasa ndo zinarudi. Nikimaliza hapo sijatosheka. Nikiwa nadaiwa sana hela ya mchezo na ubeba ule mzigo. Natoa paka nguo zangu za ndani za kuvaa. Natia kwenye shangazi kaja. Nasafiri nao naenda nao mkoani kuuza mibwende yangu. Kwa kuwa zile nguo nilizozibeba hazina hata mvuto, hazina maana. Naenda kuzimwaga kule, wala sipati hela yoyote. Mpaka nikitoka kule nikirudi nyumbani, wallahi sina hata hela. Ile hela yote nimeitumia, nabaki na deni la mchezo, maisha yangu yanakuwa yanazidi kuangamia, yani hata sielewi, inakuwa nimevurugikiwa tu. Si unanielewa mtangazaji? Mtangazaji, nimepitia sehemu nzito sana, sehemu ambayo haitizamiki. Nasemaje? Kwa kweli tujitahidi sana. Mapepo tunayo na mapepo yapo. Umeelewa? Tuende kwa watu wanaoombea ombea tupunguziwe haya mapepo tuliokuwa nayo. Mi pepo langu baya. Nikiwa na hela linanizungusha tu mpaka hela nikimaliza. Yaani nikiwa na hela kwanza hata sivai vizuri wala sikogi siku hiyo. Mimi nitavaa tu nguo nitatoka nikazubule. Yaani kwa history hii niliyoitoa sio kama ni sasa hivi ili tukio hilo lilinitokea siku za nyuma. Nilikuwa nikipata hela nazunguka nazo, sinunui kitu cha maana, sifanye jambo lolote la maana. Sasa mimi nawahusia nyewe wenzangu, jamani mnaonisikiliza, ukipata hela kwanza, kila unapofanya kitu chako huo umekipangilia. Ukipata hela kwanza kumbuka kufanya jambo lako, jamani hapa nina tatizo la kitu gani? Kitu fulani kifanye kile kabla hujaitumia ile hela. Wako wengi wanatumia hela, matokeo yake tena toa kitu chake cha ndani na kuuza. Umenielewa? Sio kama sasa hivi. Sasa hivi mimi namshukuru Mwenyezi Mungu, nilihangaika sana. Lakini ninachokuambia ni kitu, uchawi upo. Upo uchawi unaitwa mvuaza, wanakuvuaza yani unasahau kabisa. Kama ulikuwa unataka kupata ile hela ununue kitu fulani, hununui, una kazi ya kuzunguka zunguka tu na ile hela mpaka ikiisha. Ndio unakumbuka jamani nilipangilia mimi hela ninunue kitu fulani. Yaani mimi kilinikuta kitu kizito sana.
Kasaco Media tunaangazia maisha, tunaandika kesho.